Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta tukutane zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na tupo hapa na Juma Lokole, Nandy vile vile na Billnass. Unajua kuna video moja hapa Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Video ikimuonyesha mwanadada Nandy yupo na kipenzi chake, mwanaume wake, mume wake, akiwa anazungumza akisema kwamba jamani, leo ndo siku ambayo mwanetu anatimiza mwaka mmoja toka tumemleta duniani, ametimiza mwaka mmoja. Sasa za ndani kabisa watu wanasema ndugu yetu Nandy ni mjamzito tena. Kwa hiyo Juma Lokole pia ameweza kuandika na hapo nakwambia hata hiyo video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram inaonyesha tumbo la Nandy kama vile kubwa. Kuna watu ambao wamesema kwamba hapana, sio mimba, labda tu amekula tu au ana tumbo la uzazi, hafanyi mazoezi ndio maana tumbo linaonekana vile. Lakini watu wengine wanasema kwamba yes of course ana mimba. Gigy Money miongoni mwa watu ambao wamecomment na kusema kwamba mama kijacho, kwa maana yake inaonekana kweli dada ni mjamzito. Sio mbaya kwa sababu unajua bana, wameagizwa, tumeagizwa tuzaliane na tuijaze dunia. Kwa hiyo yeye pia anafanya hivyo kutimiza maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kesi jamani, sio kesi. Hata akizaa, hata akiongeza mtoto mara mbili mara tatu, ni vizuri zaidi. Unajua kuna watu wengine pia ambao wanapenda kuzaa haraka haraka, baadaye anakuja anaacha, anaendelea na mambo yake kama kawaida. Kwa hiyo Nandy pia huenda ameona ni vizuri akazaa kwa haraka haraka, afu baadaye akaja akatulia, akafanya shughuli zake zingine za mziki na mambo mengine kama hayo, bila kuwa na stress yoyote. Tuone kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, halafu tuone pia watu wasema nini baada ya hiyo video kuwa ameposti akiwa Billnass na mke wake.
Habari za jioni wakubwa wenzangu, karibuni sana. Tumefurahi kwanza mmefika hapa kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa Kenaya, ametimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo naheshimu uwepo wa kila mmoja wenu. Najua mlikuwa na majukumu mengine, lakini kufika kwenu hapa imeonyesha ni upendo wa hali ya juu. Tunawapenda sana na tunawashukuru.
Kama kuangalia akaja sio kwamba Nandy ana mimba nyingine. Kijana wangu Billnass mtu wa kazi bwana. Akaweka emoji ya kucheka. Asema hii nguo ya Nandy inaitwa staki mchezo na mme wangu. Huyu akisema kwamba jifunzeni kutofautisha mimba na kitambi. Kama huwezi kutofautisha basi wanawake wote wadau utaona ni wajawazito, maana wengi wana vitambi vya namna hiyo kama vya huyu mwanamke. Wasema hivi uchungu ndo huu huu niliopataga mimi au kuna mwingine? Mimba tena? Jamani, mimi siwezi kwa kweli kuzaa kama ambavyo wanazaa hawa watu. Yaani kwanza nilishangaa kusikia Elizabeth Michael kazaa mtoto. Nikashangaa pia kusikia Wolper kazaa mtoto. Yaani wenzetu hawasikiagi uchungu au wenyewe wanafanyeje? Usikwamba usinichekeshe mie, mimi nililia siku nzima kuanzia saa 12 asubuhi mtoto akitoka 11 jioni. We acha tu, miaka 6 sasa. Saa hii natamani mwingine, ila nikikumbuka ile raha niloipata moyo kimya kabisa. Yaani naumia mno. Siku hizi tunachomwa epidural, so hakuna uchungu, ni kupimwa njia tu na kusubiri kuambiwa haya, anza kupush. Jamani, pesa yako ndo inaongea. Wasema hebu nielekeze, maana juzi tu nimetoka kupiga yowe hata 40 sijamaliza, na hapa najiuliza mara hiyo nyingine itakuwaje. Wasema hilo gauni la Nandy utafikiri mwanjulike wa Vingunguti kwa upande wa farasi, kwa panda farasi kalikuwa kumunio buza. Sema hiyo ni gauni kama Msukuma kaenda kupokea komunio ya kwanza. Wasema wale wanaosoma comments tujuane jamani, hivi kweli ni mimba? Wasema hata kwenye kipaimara changu huko kijijini kazula mimba sikuvaga hivyo. Wasema kwamba hicho ni kitambi Juma, hana mimba huyu mwanamke. Sasa ukija Moshi si utajua kila mdada ana mimba. Yaani wanawake wote wa huku wako namna hiyo.
Wasema Juma Lokole hii gauni alivaga kwenye kipaimara changu. Wasema wanaumwiga Vanessa Mdee kila kitu jamani, ha wanataka kuzaa kila siku. Wasema gauni ya Nandy kama mwinjilisti parokia ya Kimara Bunyokwa. Wasema kwamba nasemaje, huu mwaka ni kuzaa tu. Kwa mara ya kwanza Nandela hajapendeza kwa kweli, ila Whozu sio kwa kushangaa huko. Wasema gauni kama Fidofido. Wasema kwamba gauni la Nandy ni kama mama paroko. Nandy ndo anapenda kupigwa. Wasema kwamba jamani, kama ana mimba jamani, ni ongela kwake. Wasema kwamba hii kapo naipenda shughuli mala hii kapo naipenda shughuli, mara wanakabidhiana gari, mara ubatizo, mara birthday. Wanajua macho ya walimwengu. Wasema kwamba jamani, nasemaje, hata kama ni mimba ila huyu mwanamke ni mzuri jamani. Ni halali uzae naye kila siku. Wasema kwamba chuma hicho jamani, Juma Lokole acha wivu. Nandy ni mzuri jamani, sitaki mchezo na mme wangu. Wasema jina la mshono, jina la mshono. Wasema eti sitaki mchezo na mme wangu, nimecheka kweli kweli. Wasema Juma Lokole hiyo sio mimba bana, hicho ni kitambi. Wasema kama mastaa wameshaamua kuzaa this time, hawataki tena mchezo mchezo. Nandy amependeza sana mwaya, ukiweza zaa tena katoto kamekuwa kako. Wasema du, Nenga anajua kulenga ise. Wabongo hamna wema, sisi angezaa na mchepuko ingekuwaje? Wasema kwamba Juma, hiyo sio mimba, hiyo ni kitambi tu, hana mimba huyo mtoto wa watu. Acha kuongea hayo maneno tena, mtoto wa kiume, maana nguo alovaa nahisi kamaanisha ana dume. Wasema kwamba hapa ni mjini, kikubwa uwe na nguo tu za kutosha, maana sherehe ni nyingi mno. Soon tutapata mwaliko wa send off ya Manunu. Wasimanyie mlitaka vae kama anakwenda harusini, tambueni kuwa hiyo ni birthday ya mtoto wa mwaka moja, ndio maana amevaa simple. Hata baba yake na mtoto pia amevaa very simple. Watu hamna jema, mnakuja na midomo midomo yenu tu hapa. Wasema kwamba nawapenda sana jamani, Mungu awasaidie mkae pamoja mpaka kifo kiwatenganishe, msije kuachana jamani, nawapendeni mno. Wasema hii ndio inaitwa askofu kakimbia, kakimbia kanisa. Gauni imependeza mwaya. Wasema kwamba tumuulize Wema mbea mwenzetu. Wasema kwamba gauni ya Nandy ni kama ilivyovaa mimi kwenye kipaimara. Wasema jamani, nasemaje, kama kweli ana mimba hii nchi wanawake wameamua kutuletea watoto sasa. Juma amezaliwa kibarazani, mwenzio Gigi chooni ndo akanywa na maji kabisa ya chooni. Wasema tofautisha kati ya mimba na kitambi Juma. Mimi kwenye daladala huwa natunisha tumbo tu ili mtu asimame anipishe mimi nikae. Yaani nchi na watu ajabu sana. Kwa maana yake akiingia kwenye daladala huyu huwa asumbuki, inabidi atunishe tumbo, baadaye watu wanampisha anakaa kwenye siti. Kwa maana yake ndio njia ambazo wanazitumia. Unakuta mtu ana kitambi, anatumia njia hiyo kutunisha ili watu wampishe kwamba mjamzito jamani, mtu mpeni nafasi. Wasema kwa sababu ana ndoa azae tu hata asubuhi na jioni, ikiwezekana tusokuwa na ndoa tunaogopa kuitwa wazinzi. Sasa yeye atuhakikishe vizuri tu, azae amalize kabisa mchezo wote. Hicho ndo kitu ambacho mimi namwombea huyu rafiki yangu Nandy.